Shetani ni mfanyabiashara. Shetani hajawahi kufanya biashara isiyokuwa na faida. Na kama wewe huna kusudi kubwa, shetani hahangaiki na wewe. Kwa sababu shetani anachokihangaikia sio huu mwili wako, ni kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani, lile kusudi ambalo liko ndani. Mwenzako ameshaliona tokea mbinguni, anajua wewe ni mhubiri wa kutisha, anajua wewe ni bishop, anajua wewe ni nabii wa kutisha, anajua wewe ni mtu ambaye utatikisa mataifa, anajua. Kwa hiyo anachopambana nacho ni kile kitu kilichoko ndani, sio huku nje. No, anajua baada ya miaka 3 unaenda kuwa nani, anajua baada ya miaka 4 unaenda kuwa nani, anajua baada ya miaka 5 unaenda kuwa nani, anajua. Kwa hiyo anahangaika kuhakikisha kwamba hiyo miaka 3 wewe hauifikii. Huyu hapana, hawezi kuhubiri, hawezi kuhubiri Tanzania ikamjua, hawezi kuhubiri Afrika ikamjua, hawezi kuhubiri dunia ikamjua. Bwana Yesu asifiwe. Anadili na watu ambao anajua wana faida kwa Mungu. Ukiona wewe unahangaika sana, shetani anakufuatilia sana, my friend, una hatima kubwa sana. Shetani adili na watu ambao ni useless hata siku moja. Anataka wale watu ambao wana makusudi, wale watu ambao wataokoa wengine, watahubiri pepo zitalipuka, watahubiri watu wataokoka. Ndo hao anadili nao, wataimba pepo zinalipuka. Ndo hao shetani anaotaka, atakuletea hili, atakuletea hili, atakuletea hiki, atakuletea hiki, ili mradi tu ukate tamaa useme jamani, kama Mungu ndio huyu, mimi sitaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anaweza akakusababisha ukatenda dhambi usipokaa vizuri na Mungu. Ndio maana Isaya 59:1-2 anasema maovu yenu ndio yamekufarakanisha, yametufarakanisha na Mungu. Kwa hiyo shida ni maovu, shida ni dhambi, ndio inafanya tunafarakana na Mungu. Ukishafarakana na Mungu, hatima haiwezi kutimia. Inatimiaje wakati huyo aliyeweka hatima ndani yako ndio huyo ambaye wewe umeshakorofishana naye? Inakuwaje?